Wa ndoa.
Eh.
Kabila gani?
Yeye Mnyakyusa.
Mnyakyusa. Na wewe kabila gani?
Mimi mtu wa Pwani, Mdengereko.
Mdengereko. Mlikutania wapi Mdengereko na Mnyakyusa?
Amna, kachanganyika na Tanga.
Na Tanga.
Tulikutana Tanga.
Ah, mlikutana Tanga. Umepauka kapime HIV.
Basi mimi niliumwa tu, ile homa ikapona. Nikawa naendelea na harakati zangu. Sasa lakini iko kitu nilikiweka Kichwani.
kichwani.
Kwa nikawa nafanya shughuli zangu. Siku hiyo nilipopata muda nikaenda hospitali nikapima. Kupima pale ndo akaniambia
positive.
Positive. Sasa ile positive nikiangalia, maana kile kipimo mimi nilikiangalia. Nikaona ule mstari wa kwanza umeonekana vizuri, ule wa pili unakuwa unatafutwa. Akaniambia huu wa pili utajitokeza, tuendelee kusubiri. Basi tukasubiri kwa muda kidogo, ikawa vile vile. Basi ndo akanianzishia dawa. Lakini mimi nilivyorudi nikawa nimefikiria, sikupata wazo la kwenda kupima kwingine, ila nilichopata wazo la kwanza kumwambia mwenzangu kwamba na yeye kwanza afanyaje, Akapime.
akapime.
Kwa pale wale waliniambia una mwenzio, nikamwambia ndio. Sijui Nilienda Mnazi Mmoja.
Hospitali gani ulipima? Ah, Mnazi Mmoja hapo.
Usije ukamwambia.
Usije kumwambia.
Nikamwambia usimwambie, wao waliniambia usimwambie ila mlete tu kwanza.
Sasa unampelekaje mtu mzima bila kumwambia unaumwa na nini?
Nikamwambia sasa nawezaje kumleta mtu ukiwa mimi naishi na yeye. Lazima nimwambie ili yeye na yeye aje kucheki. Kwa maana nyingine, maana yake kama mimi ni positive, basi na yeye positive. Vinginevyo yeye kama atakuwa sio positive, basi na mimi sio positive. Mwite. Basi mimi nikarudi nyumbani nikamwambia. Nikamwambia leo nimeenda sehemu fulani, nimefanya hiki na hiki. Rudi siku ya pili nikamwambia tuende wote. Sasa mimi sana nilivyo nikachukua na watoto. Nikaenda nao. Kwa tukapima pale, kwa yeye. Akarudia kupima. Yeye kapima. Mistari miwili yote imechora. Sio kama vile ilivyochora kwangu mimi. Yeye ilionekana vizuri. Watoto nao wakapima, wakawa wote wako vizuri.
Na watoto wangapi?
Wawili. Nilivyoona tu matokeo yake yako vile, basi nikasema basi nitatumia dawa. Na mimi yako hivyo, na mimi nimeambiwa ninaishi na ni positive. Nikaanza kutumia dawa. Japokuwa akili yangu ikawa inasema mbona kama hapana. Basi nikawa naendelea kutumia dawa ndio mpaka nimekuja hapa juzi.
Okay. Kingine kipi kilikuwa kinakukwaza au kinakusumbua?
Ni zaidi ule umezaji wa dawa, yani ile hujui mwisho wake ni lini.
Hujui mwisho wake lini.
Unajua hata kwenye kuna kitu ile kukata tamaa. Binafsi sikuwahi kukata tamaa kwenye hilo. Lakini nikirudi kwenye dini wanakuambia Mwenyezi Mungu akushusha ugonjwa basi na dawa na tiba yake. Sasa inakuwaje hii? Ndio nikawa.
Itupa kwenye dustbin.
Inaweza kupiga picha.
Ni muhimu, piga picha ile safari nyingine ili uweze kuona.
Sasa mimi ushauri wangu ni aina mbili.
Ndio.
Ushauri wa kwanza, vinywaji na mahusiano yapungue au yasiwepo kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Alafu dawa tumia mara moja. Mimi nawe tukutane ndani ya miezi 3. Isipokuwa kesho naweza nikawa na darasa ya kufundisha. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza, ukielewa vizuri itakuletea tija.
Sawa.
Ona hiyo haitotokea tena hiyo mistari. Hiyo mistari
Hapa naona mmoja.
haitokuletea tena kuona mistari miwili.
Sawa.
Kesho kati ya saa 12 au saa 1 au saa 3 kasoro mpaka saa 4.
Sawa.
Haya. Okay.